Wewe, hebu fanya vizuri bwana unavyonikanda.
Yetu nzuri inaitwa Janamu. Tafasiri ya Janamu ni kuzaliwa ama kuishi.
Wanataka tuna ugomvi. Hebu nikande vizuri bwana.
Baba, mashine.
Umetumwa umeme kunifunya.
Leo mama amemwambia Sapna amnyoshe miguu.
Huko huko.
Sapna kwa ukarimu na upole anamnyosha miguu mama.
Usifanye kwa nguvu.
Mama anampiga Sapna.
Kanda vizuri.
Hatari. Ah!
Mwanangu kila siku aendi mnakanda na miguu yenu na unigani.
Mama anamsema Sapna, unakandaje miguu hivyo?
Kwa nguvu basi unamtumia nataka kutoboa.
Unataka kunitoboa? Sapna kwa unyenyekevu na unyonge anamkanda miguu mama mkwe. Mkwe.
Bwana niumiza.
Mama
Hebu fanya kwa nguvu. Kazi huna kazi ndio hii.
anazidi kumfokea Sapna.
Eh? Moyo wangu ndio kaa tu hapo lione.
Ama kwa hakika Janamu inatia sana huruma.
Yaani mpaka nashindwa kujibu watu wangu mtandaoni.
Na ndo tafasiri ya Janamu,
Fanya haraka bwana. Yaani huyu. Hii ndio ndoa walioitafuta.
kuzaliwa ama kuishi.
Nafikiri ndoa yenye mama. Nafikiri hapo kwa mama yako hapo.
Mama anazidi kumsema Sapna.
Hapa kwa mume. Hebu niangalie. Hapa kwa mume.
Sapna anatia huruma kwa kweli.
Na mume ndio hii miguu hii.
Na haya ndiyo maisha wanayopitia baadhi ya watu katika nyumba wanazoishi na wakwe zao.
Hebu kanishawishi kidogo. Kanda vizuri. Hebu niache, niache wanaume niache.
Ni hatari.
Nikande
Sapna anapitia magumu sana katika nyumba hii. Mama anamwambia nikande hapo hapo sasa. Wewe unakanda wapi? Sapna anakanda.
Hata nikata bega moja likonde. Hebu sogea na huko, lete na huko.
Mama hataki kukandwa bega moja. Anasema nikande na bega ili huku.
Hivyo toka toka toka.
Sapna anafukuzwa.
Toka hapa leo.
Mama anamtimua Sapna. Mama ana jema huyu, uzee unamjia vibaya.
Lakini mwindi akaja kanikata vizuri.
Ah!
Mwindi! Mwindi!
Mama anamwita Sapna. Mashine inaitwa Janam. Mashine hii hapa hii. Ah! Hatari. Ni episodi ya 4 ya Janam, ikiwa imeongozwa vyema na director bora, director Maya Creator. Ah! Hatari. Mashine. Ni mimi hapa DJ Kani ndani ya mjengo.
Lile swala kutoka nimefeli, hapana. Plani zangu ziko pale pale na mpango wangu ndio ule ule.
Mama na mjomba wanajadili kuhusu kumtimua Sapna katika nyumba.
Usione ukimya au ukajua labda nimeshafeli. Hapana.
Sikia shemeji. Mbona kama umekuja kwa nipotezea muda tu.
Mama anamwambia shemeji yake kwamba Sapna anapoteza muda ndani ya nyumba,
Kama pameshinda bora uondoke. Kwa sababu Samiri anafikia hata kuondoka na yule mwanamke. Hebu fikiria shemeji.
na kumwambia kwamba Samiri anataka kuondoka na mwanamke huyo.
Hivi kimfano Samiri ameondoka zao kwenda huko. Nitampataje mwanangu?
Ah! Hatari baba.
Mimi mwanangu nitampata wapi? Na ni mtoto mmoja tu ambaye namtegemea ambaye wa kiume.
Mama anachotaka Sapna aondoke, Samiri abaki.
Hivi nafikiri shemeji nitalala tena mimi hapa nilipo?
Lakini Samiri anataka akiondoka aondoke na yeye mwenyewe.
Ndugu yangu, siwezi kukuangusha.
Wanapanga mikakati ya kumuondoa Sapna.
Wenyewe wanasemaje? Dawa ya moto ni moto. Una akili sana uliosema vile, kwa sababu dawa ya moto ingekuwa maji, jiko litaloa lishindwa kupika tena.
Ah! Ni hatari. Mashine hii hapa hii, Janam. Sehemu ya 4.
Kwa hiyo yeye amejifanya ameleta yule mwindi, na mimi namletea chuma chumvi hizi hizi na kusurprise shemeji yangu.
Mjomba anataka kwenda kuoa, alete mwanamke ndani ya
Jambo letu linaisha kabisa, wewe niamini.
Wewe shemeji umeongea sana.
nyumba kwa lengo la kumkomoa Sapna.
Tena mimi nahisi nikiwa sipo unafanya vitu vingi sana nyuma ya mgongo wangu.
Unahisi itafanikiwa hiyo plani? Ah!
Alafu unanipakapaka tu mafuta.
Hatari baba.
Wewe uko sawa tu na Samiri. Hapo unanidanganya ukiwa na Samiri ni mmoja. Yaani mimi mwanangu ananiambia eti nitaondoka na yule mwanamke. Yaani ina maana kamshika sana yule mwanamke kuliko mimi. Shemeji, mtoto wangu ni huyo mmoja wa kiume.
Mama anamwambia shemeji kwamba anayemtegemea ni Samiri tu peke yake, na ndo mtoto wake wa kwanza.
Namtegemea, nimemsomesha kwa shida. Babake hayupo, anamtegemea. Shemeji, unafanya nini?
Lazima ndoa yake ya kwanza yeye ndo achague mchumba.
Nisema hivyo utakuwa unanikosea sana. Mimi sisupport ujinga wake ule.
Hatari.
Ujinga wake anaofanya si support hata kidogo, na hata mwanamke simpendi hata kumuona. Hata nikisikia leo umezimia mimi nacheka tu. Kwa hiyo sasa sikia, punguza pressure, punguza munkari.
Mjomba ana roho mbaya huyo, hatari kweli.
Usinijie juu kama kwa kifua.
Amani siwezi kuipata mpaka mwanangu amuondoke na yule mwanamke. Au unatakaje?
Mama akashikilia bango. Mama
Unatakaje shemeji? Amani gani unataka mimi nipo nayo?
Sapna we,
Sikia, nakuomba shemeji, kile ulichoniahidi fanya hivyo. Fanya hivyo, mlete mwanamke, na kama umeshindwa, nakuomba ondoke tu. Nitafanya mwenyewe, nitaenda hata kwa mganga ili nimtatulie mwanangu tatizo lake.
anachotaka mama Sapna aondoke ndani ya nyumba, abaki mwenyewe, ikiwezekana amtafutie mwanamke mwingine mwanawe Samir.
Mimi unanishtakisha ile sio ndoa, ila ni utumwa.
Ah!
Hapana bwana, hapana. Konda kijijini hapana, wacha tupambanie. Na kuahidi kila kitu kitakuwa sawa. Unataka kunifukuza?
Mjomba anamhakikishia mama kwamba atakuja kuleta chuma kingine kabisa, alafu Sapna atafunga virago, ataondoka India.
Siendi mpaka jambo langu nikamilishe. Maana misheni yangu kama nyingi nitaenda. Niaje leo na kesho. Kesho kutwa chuma kinaingia. Mapema chuma kinaingia. Wewe punguza pressure.
Ah!
Mimi nakaa hiyo kimya, usimwone kwamba nimekaa kimya, anatunga sheria. Nilikuwa natunga sheria zangu, lakini njia nimeshajua napita wapi. Kwa kesho kutwa Na kusurprise wewe na surprise na Samiri na mwanamke wake yule mwenyewe.
Mjomba anamwambia mama kuwa kesho kutwa analeta chuma.
Ataondoka nje kwa mguu.
Ila nikwambie kitu.
Chuma.
Jana alivyoniambia ile kauli, sikulala. Niliamka na hasira zangu, nilimbuta yule mwanamke na bado nina hasira naye.
Safi. Dawa yake akipigwa dozi kama hizo na shida itakayoletea hawezi kukaa kwa vitimbi hivyo.
Mjomba anaongeza chumvi baba.
Akaa hii. Lazima atakumbuka kwa idea. Hey, jinga nini?
Mjomba hamtaki Sapna. Mama naye hamtaki Sapna. Janam. Ngoja tuone kitu gani kitakachoendelea. Mashine. Ah! Baba hatari baba. Janam sehemu ya 4 hiyo. Tunakwenda barabara. Kiwa sambamba nami DJ Kani kutokea maeneo ya Magomeni hapa. Tunasonga vizuri. Sasa kama unakumbuka vizuri, katika episode ya kwanza wale madogo kutoka kijijini walipanga mpango kuwa waje mjini kutafuta maisha. Sije mjini baba. Sasa wamefika katika jiji la Dar. Wanapanga mission, waingie wapi watoke wapi baba. Wametoka kusini Mtwara baba. Wamechoka kokota korosho baba. Ah! Wamekuja mjini kutafuta maisha. Wanaanza kuomba kazi. Dereva bodaboda na watu wa nishai anawaambia tokeni hapa, mmekuja hapa kufanya nini nyinyi? Toka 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 toka. Wanafukuzwa, wanatimuliwa baba. Hatari, usije mjini baba. Wanahangaika katika jiji la Dar es Salaam, jiji la lawama hili. Hatari kweli kweli. Vijana bado wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wanapata hifadhi na wanapata kazi ya kufanya ndani ya jiji la Dar es Salaam. Wanapuyanga baba. Ah! Wanazurura. Hatari kweli kweli. Wamechoka kweli kweli vijana. Kafika na kukaa kwanza, maana hatari. Piga miayo. Piga miayo kweli kweli. Kuja mjini kwa kukurupuka baba. Hatari baba. Wanasema ngoja kwanza tubusti, maana toka tulipotoka Mtwara Mchichila hatujala chochote. Wamakonde hawa mekuja Dar. Sikitika kweli kweli, bado bado baba. Sinema nzuri inaitwa Janam episode ya 4, sambamba na DJ Kani kutoka Magomeni hapa. Hatari baba. Kati ya mashine ninazozikubali na kuziamini, Janam ni namba 1 baba. Kwa sasa Tanzania ndo inashika nafasi ya kwanza. Kama unabisha wewe una matatizo ya akili wewe. Janamu hapana kabisa kuchezea. Ah! Hatari baba. Wakati wanaendelea kuwaza na kutafakari wafanyeje, waingilie wapi, watoke wapi, na baki na masikitiko. Nakumbuka nyumbani, nakumbuka rende baba, nakumbuka kokota koroshi. Bora tangebaki kokota koroshi nyumbani. Nafikiria ugali wa nyumbani. Maisha ya mjini ni magumu baba. Baba. Ah! Hatari baba. Wanawaza na kuwazua, majibu hakuna. Jana mwe kuzaliwa ama kuishi, ikiwa ni episodi ya 4 baba. Hatari. Baba. Wanakwambia usije mjini. Vijana wanawaza na kuwazua, hawajui waingilie wapi. Hofu yangu asijakamatwa na sungusungu hapa, maana wataulizwa wanafanya nini, cha kujibu hawana. Hawana la kusema. Ah!
Ngoja tuone. Ngoja tuone itakuwaje katika episodi itakayofuatia. Watafanikiwa ama watazurura? Baba. Hatari kweli kweli. Muda unazidi kwenda toka wafike katika jiji la Dar es Salaam, hawajui wapi waende.
Mimi nataka hapa kote kukutakati.
Huku nako mama amecharuka.
Hapa sio India. Hapa tuwapiga deki.
Anamwambia Sapna lazima upige deki leo.
Usiniangalie. Wewe nani hapo? Hebu nani hapo?
Leo mama ameamka vibaya.
Kamua, kamua hapo.
Sapna atajuta kuzaliwa.
Hebu kamua bwana.
Anapigwa.
Kwa nguvu, kwa nguvu.
Mama anapiga deki. Nasema piga deki hapo.
Weka chini, weka, weka vizuri, weka. Ndio.
Mama anapiga deki.
Njoo, njoo, njoo.
Kumbe unijui wewe.
Njoo. Hebu fanya testi.
Mama anapiga deki.
Usinitukane. Usinitukane bwana.
Mama anamwambia usinitukane na kindi chako hicho. Sapna hajui kuongea Kiswahili, lugha gonga na baba.
Unachafua.
Mama naomba nisamee mama.
Toka hapa. Unachafua tu.
Mama naomba nisamee, napiga deki mama yangu.
Toka huko. Ulione kwanza.
Mama hataki kusikia.
Wewe, fanya haraka bwana, niondoke mimi.
Anamwambia fanya haraka, anataka kutoka.
Sisi kuondoka mpaka umalize hapa.
Sasa Sapna na mambo ya deki wapi na wapi, mtoto wa Kihindi huyu.
Kamua, kamua. Wewe fanya hivi.
India hawapigi deki baba.
Wewe fanya hivi. Hivi. Nitampiga.
Nimekwambia piga deki.
Kamua, kamua, kamua.
Sapna anapigwa kama mtoto.
Uchafu. Wewe fanya hivi. Sikia nikwambie, mimi natoka. Nataka kirudi nyumba nikute safi, sawa? Safi, yaani kote kuna nimepigwa sawa? Ufanye vizuri. Kama naongea kini, mimi naongea Kiswahili. Nitakunywesha na maji niko hapa.
Sapna inabidi akubali kupiga deki. Anamlalamikia Mungu wake na kumwambia Mungu, kama kweli unaniona, niokoe katika kikombe hiki cha mateso. Nateseka sana toka nilipofika katika nyumba hii, sijawahi kupata upendo wa mama mkwe. Kila siku nasemwa vibaya, natukanwa kama mtoto mdogo. Kusoma sijui, lakini picha naiona kwamba hapa nanyanyaswa, naongelewa mimi. Jana mbaba, episodi ya 4 hiyo imewekwa maneno ya Kiswahili na DJ Kani kutoka Magomeni.
Yaani ba mkubwa, huyu Sapna anadharau sana. Anamdharau mpaka mama akipishana na mfyonzo.
Alafu huyu binti ana roho mbaya kweli kweli, huyu binti huyu anamjaza maneno mjomba wake.
Hivi ni kweli ba mkubwa? Afu huyo eti ndo Kasamira anataka kumuoa. Alafu chengine ambacho nimekisahau, Sapna juzi amemuibia mama 100,000.
Eti Sapna kaiba hela 100,000.
Yaani toka aje yeye, vitu ndani tofauti vinaharibika, mara wizi unatokea kule.
Binti huyu ni hatari kweli kweli. Binti Nox huyu.
Juzi nimemfuma anadokoa nyama. Hivi ni kweli?
Sapna anadokoa nyama.
Mimi sikubali nalo. Yaani siko tayari kabisa Kasamira muoe.
Mjomba anapewa maneno.
Analetea tabia ya wizi hapa. Huyu mwanamke vipi? Alafu niishi mwambie Samiri, mwanamke simtaki.
Mjomba anakumbusha kwamba alimwambia Samiri hamtaki huyu mwanamke hapa ndani.
Simtaki kabisa yani. Mwanamke gani yule? Yaani elewi kabisa kaka yako sio amepewa limbwata la India. Mimi ndio maana nachukia sana huyu mwanamke na nitapambana mpaka arudi kwa India.
Eti Samiri amepewa limbwata. Limbwata baba.
Asilete ujinga kabisa yani. Sisi tabia gani za ajabu? Mwanamke anakuwa na tabia za hivyo.
Mjomba hamtaki Sapna.
Sio kwa Tanzania tuna maadili hayo. Jinga nini? Haitaki ujinga wake kabisa, atatoka ndani hapo. Amefanya shemeji yangu hana amani kabisa na nyumba yake na shemeji kwenye tawala. Kwa ajili yake yeye.
Sapna sidhani kama atatoboa hapa ndani.
Jinga nini? Na kishindwa aondoke naye kabisa.
Maana kila muda vinakarika vikao kumjadili yeye.
Hatuwataki hapo wote. Sijapenda kabisa tabia yake ajabu ajabu hapo.
Kwamba aondoke.
Anafanya para anaongea Kihindi. Kiswahili leo. Mimi naona kelele tu. Jinga nini?
Ba mkubwa, nahisi wewe unampenda. Mimi namchukia yule Sapna.
Binti anazidi kushindilia misumari na kumwambia kwamba Sapna inabidi aondoke ndani ya nyumba hii.
Tena ikiwezekana kama Kasamira hataki yule aondoke, basi waondoke wote. Maana Kasamira mimi siona umuhimu wake humu ndani.
Ndio.
Baba anasupport naye mtu mzima ovyo.
Inabidi yeye maana Samiri ukimwambia swala mwanamke wake anakuwa mkali kama mbogo. Anabadilika kabisa yani. Anakuwa mlogo mwanangu si bure. Sasa yule dawa yake kama mshindo kumtimua kuondoka kwa ndani aondoke kwao, atabidi yeye mwenyewe aende huko huko. Asitushughulishi sisi hapa tunafanya tuna amani kabisa yani. Sasa mwanamke anakuwa na tabia ajabu kama hizo. Tabia gani?
Baba anakubali kwamba Sapna mwizi.
Mjinga nini? Nitampiga vibaya siku moja yule hata amini.
Anaamini kabisa maneno anaambiwa na huyu binti huyu.
Ataongea Kiswahili nakwambia. Sasa juu Kiswahili, nitamweka vibao na ataongea Kiswahili. Tabia gani jinga jinga? Sijapenda kabisa, nimechukia. Pumbavu ni? Na yuko wapi?
Si nimelala huko chumbani.
Aone sasa. Ona. Mwanamke analala mpaka saa hizi. Wakati.
Sasa hivi mwanamke ameshaamka zamani, anafanya shughuli zake za nyumbani, lakini yeye amelala, anajua yuko bomba.
Alafu huyu baba anagubu kweli kweli huyu.
Hana akili kabisa yule mtoto yule.
Anagubu kama Zarumendra.
Jinga ni, hajitambui kabisa.
Ama Govinda unaweza kumuita mzee.
Samiri mwenyewe ameona kama amepata dhahabu pale.
Baba anaongea sana.
Amepata Krishna. Kuchoja kabisa yule. Wao ndio ulindia kule unauzaga mboga mboga.
Anasema Sapna ni muhindi wa kuchovya. Ah!
Mtaani unazura zura ovyo. Jinga ni. Sijapenda kabisa Samiri kifanya.
Baba hajapenda kabisa.
Mwanangu amebadilika kabisa yani.
Na alichoambiwa naamini kwamba kweli Sapna mwizi ndani ya nyumba.
Sio yule aliyetoka sokoni. Jinga ni. Mnikera sana.
Kwa hasira baba anaongea kwa hasira.
Nimekuwa mfanya kazi nyumbani. Kila kitu nafanya mimi. Yeye hafanyi.
Baba amenoki.
Kazi yake kulala tu na kudokoa mboga jikoni.
Nitaongea naye. Na atanielewa tu. Kama hatanielewa, ataona, lakini lazima atanielewa. Nitampa mfano hai kama mwanangu, mwanamke wa kuona takiwa awe 1 2 3. Huyu wako anafanya 1 2 3, ni sawa, sio sawa baba. Antimua yeye. Mwenyewe nampeleka pale sijui airport pale, atanisafirisha. Kama tutaka kuondoka naye yeye waende. Si hatuna habari, tutaki ujinga.
Sapna anapitia wakati mgumu sana katika nyumba hii. Na leo yupo zake ndani anaamua kujiongelesha mwenyewe. Kwa nini anateseka hapa? Anaanza kujutia
Mama करने
na kusema nimekimbia familia yangu nikiamini kuwa nakuja kupata raha na amani ya moyo wangu.
नहीं mama करना
Lakini kumbe nimekuja katika shimo la moto. Shimo la moto. Ah! Bora nirudi India. Maisha ya hapa nimeyachoka kabisa. Bora nirudi India. Siwezi. Nimeshindwa kabisa kuvumilia maisha ya hapa.
नहीं चाहिए ऐसे मेरे करने चला
Hapana. Samiri nampenda lakini ndugu zake hawanipendi mimi. Bora nirudi India. Bora nirudi India mimi. Siwezi kuendelea kukaa hapa. Unakaa sehemu ambayo watu hawakupendi kila siku nongwa.
चाहिए मैंने नहीं अपन 10 के अंदर कुछ नहीं नहीं नहीं
Ah! Siwezi kuendelea kukaa hapa, ni bora nirudi India.
चाहिए।
Nikawaombe msamaha wazazi wangu. Nyumba tayari imeshaingia zohari kwa Sapna. Amani hakuna tena. Ah! Ni hatari. Sinema nzuri kabisa inaitwa Janam sehemu ya 4, ikiwa imeongezwa maneno ya Kiswahili na DJ Gani kutoka Magomeni. Ah! Ni mashine. Sinema inaitwa Janam. Tafasiri ya Janamu ni kuzaliwa au kuishi. Baba, hatari kweli kweli. Mama anazidi kuwaza na kuwazua afanye nini Sapna aweze kuondoka hapa. Anawaza aende kwa mganga wa kienyeji akamroge Sapna apate uchizi ili abaki na mwanawe Samiri. Maana Samiri hataki ila mwazini wala la mnadi swala.
Mpaka sasa hivi hajanijibu hatima huyu mtu wako.
Anakumbuka alivyokuwa anamwambia Samiri,
Sijajua mmefikia wapi. Mbona hiki na katika ananipiana tu ndani. Alafu hapo huyu mwanamke amekuja kutugombanisha kwa familia.
huyu mwanamke simtaki hapa ndani, aondoke, amekuja kutugombanisha.
Kwa sababu mara ushaanza kumzulia mdogo wako maneno na umemfokea. Hivi kweli Samiri una akili timamu kweli?
Anamtoa akili Samiri.
Yaani mama, bado hivyo vitu unavyo mpaka sasa hivi. Haya, twende mbele na turudi nyuma.
Sapna anamtetea Samiri, anamtetea baby.
Tukumbuke basi hisani na mtu anapojitoa. Huyu binti ameweza kubadilisha mazingira, katubadilishia mazingira. Hata kushukuru mama, tumeshindwa.
Anamwambia mama, inabidi uwe na shukrani mama.
Bado tu unamwazia ubaya. Yaani mpaka leo bado anaongea masuala yetu kuondoka, kukaa ndani, si vipi vipi.
Sapna vitu alivyotufanyia ni vingi sana vizuri mamangu.
Kuna kitu gani kapunguza humu?
Kila siku nakaa namsema vibaya Sapna.
Aisee, wewe ndio anajitoa tu katika maisha yetu.
Wewe Samiri, shika adabu yako.
Haiwezekani mama.
Hivi vitu vya kubadilisha sikumtuma. Sikumtuma kabisa. Mimi nilikusomesha, wewe ndio uje kubadilisha.
Waswahili wanakwambia shukrani ya punda mateke. Ah!
Sijamwambia yule binti aje kutubadilishia humu ndani. Hebu nisikilize ninachosema. Kama unaenda kusoma ili umfurahisha na binti, hiyo kwangu hakuna. Na kubadilisha humu ndani vitu sijamtuma mimi.
Binti amejitahidi kubadilisha vitu ndani ya nyumba hii.
Na sitaki hekima yake.
Amejaribu kubadilisha sebule na kila kitu, lakini mama bado hajaona wema aliofanya Sapna.
Kwa sababu mimi simkubali hata kidogo. Fanya mpango aondoke vitu humu ndani. Maana ndo anazoazoa maneno kila siku.
Ah! Kweli fadhila mfadhili mbuzi takunywa mchuzi.
Ina maana mdogo wangu anaweza kuvurugua kitanda kule ndani. Hivi kichwani kwako unakutia akilini kweli?
Binadamu ana mauzi baba.
Unahisi kitu kama hiko kweli mdogo wangu atafanya kitu kama hiki? Asifanye miaka na miaka mliishi vizuri. Leo kaja mpita njia tu.
Mama hataki kabisa kusikia habari za Sapna.
Samiri, nisikilize kwa makini. Naongea kama mama. Nikija kubadilika upande wangu wa pili.
Sawa. Mimi najua kwamba mnamchukia, mumpendi, lakini basi msionyeshe chuki zenu hadharani.
Samiri amenoki.
Jaribuni, kuna namna ya kuweza kuficha hizo chuki. Yaani mnamchukia mtu mnamuoneshea kabisa kama mumpendi. Yaani nafikia tu mpaka chumbani Au si anaingia anaenda anavurugua vurugua, mara anafanya hivi, mara anafanyika hivi, timu kibao kwa nini?
Samiri anavyoongea kama anapiga mbuzi gitaa vile.
Yaani mzee unadharau sana wewe. Hivi unanichukuliaje mimi?
Mama hataki kumuelewa Samiri.
Swala la yeye kuondoka humu ndani, ni bora tuondoke wote. Mimi na yeye tuondoke, niwache ninyi muishi na maisha yenu ya amani.
Haya ndo maamuzi ya kiume Samiri ambayo ameyachukua.
Lakini kusema eti nimwambie aondoke mimi niendelee kukaa hapa, takuwa nafsi yangu naikatili, nafsi yake naionea kwa kiasi kikubwa sana.
Amesema kama kuondoka ni bora waondoke wote.
Kwa hiyo Samiri, mimi unataka kunikimbia mama?
Baba, mama akapata pressure juu juu, anawaza na kuwazua baba. Samiri anataka kuondoka kama Sapna atatolewa hapa ndani. Ah! Mapenzi yana nguvu. Samiri anataka kuondoka na Sapna. Unadhani nini kitaendelea katika episodi ya 5 wewe? Ah! Janam. Naitwa DJ Kani kutoka Magomeni. Tukutane katika episodi ya 5. Asante sana baba. Ah! Mashine.